Siku ya jana Lukamba alipop na kusema kwamba wafanyakazi walipwe vizuri, na hili dongo lilikuwa linaelekea kwa wafanyakazi ambao waliwahi kupita WCB Wasafi, na wengi wamekuwa wakisema jinsi ambavyo kumekuwa na rumors na story ambazo zinawahusu dancers wa WCB Wasafi ambao waliondoka ama walipotelea wakati Diamond Platnumz alivyoenda nao Marekani. Stories zilikuwa ni nyingi sana. BABALEVO pia akaja akasema kwamba mara nyingi sana wafanyakazi ama watu wa karibu ambao walikuwa wanafanya kazi chini ya WCB Wasafi wakiwa ndani ya record label hiyo wanaona maisha ni mepesi, lakini pale ambapo wanatoka nje ama wanapoachana na WCB Wasafi maisha yanakuwa ni magumu sana kwa sababu ya vile ambavyo wao walikuwa wamejiweka. Akawataja kwa majina, akamtaja Lukamba, akamtaja Qboy Msafi ambaye sasa hivi anafahamika kama Msafi the Real, akamtaja pia Angel Nyigu ambaye amejitenga na Wasafi baada ya kuwa amefanya nao kazi kwa muda mrefu. By the way, stories zimekuwa ni nyingi sana na Lukamba akajibu kuhusiana na story hizo. Midundo Updates ikabidi tumvute mama yake mzazi na Lukamba, Lukawise, aongelee kuhusiana na hili swala la mtoto wake kuwa anatajwa kama miongoni mwa watu ambao wamefanya kazi WCB, lakini maisha yake kama ameyumba hivi baada ya kuondoka WCB ama kutokuwa anafanya kazi na WCB, na sasa hivi tunamtambua kama msanii baada ya kuachana na kazi ya upiga picha, kazi ambayo ameifanya kwa muda mrefu pale WCB Wasafi. Mama yake na Lukamba all the way kutoka Kigoma, huyo hapa ananyoosha maelezo.
Kwa upande wangu ni kwamba mwanangu alifanya kazi miaka 6 kwa Diamond hapo WCB, lakini malipo ya mshahara yalikuwa ni madogo sana, kwa sababu sisi wazazi ni watu ambaye tulikuwa katika kulea watoto wetu, tumewalea katika njia za maisha kimaskini. Baada ya kukuza watoto wetu, na sisi pia tunataka watoto wafanye kazi waweze kutusaidia sisi, tujenge masehemu ambayo tulio tunaishi sio sehemu nzuri, labda tunatafuta labda mahitaji madogo madogo kusaidiana na watoto wetu, lakini mahitaji yalikuwa, mshahara wake ulikuwa hautoshi, kwa sababu alikuwa anapanga nyumba, alipe kodi, anasomesha mtoto pale international, anatumia pesa mke wake chakula, bado kama mimi mzazi wake nilikuwa pia nahitaji pesa. Kwa hiyo alijituma kwenda kutafuta ziada ya kazi ili aone labda mahitaji yake anaweza akawa ni mazuri. Kaondoka hapo, hakuondoka kwa ugomvi, kaondoka vizuri, wanaongea vizuri na Diamond, wala Diamond hana chokochoko sana na Lukamba. Yani wameshaachana, wameachana, yule kaenda kutafuta maisha jinsi gani na yeye atapata kama watu wengine wanavyotoka kwenye ofisi zingine kuingia ofisi zingine. Lakini maneno yamekuwa ni makubwa sana katika watu wafanyakazi wa Wasafi kumfuatilia sana mwanangu. Siku lazima umtaje Lukamba kwamba Lukamba ametoka pale kafulia kafanya nini. Siku gani waliwahi kuona Lukamba anaenda pale kuomba chakula au pesa za matumizi, kwamba familia yake ina shida ya kutafuta pesa, ina shida ya njaa, au Lukamba mwenyewe ana njaa? Wanamuona anapita na maisha yake, anaongea nao vizuri, anawasalimia vizuri. Sasa kitu gani kinawatuma, yani kiherehere gani kinachohangaisha kukaa kila wakati kumtaja mwanangu? Ameshatoka pale basi. Na pale kama ametoka, kuna fotografu gani ambaye anayejulikana kama alivyokuwa Lukamba? Mbona hatumuoni kwenye media akahojiwa kama alivyokuwa anahojiwa Lukamba, kama alivyokuwa Lukamba anapiga zile kazi zake vizuri? Hakuna hata mmoja hatumuoni. Kwa nini sasa anasakama sana? BABALEVO ni mtu mzima, ana miaka karibu 40 na alingani na Lukamba. Lukamba ni mtoto mdogo, kwa nini anamsakama sana wakati yeye ni mtu mzima kabisa yule, na watoto wakubwa, ana maisha yake, katoka huko sehemu zao ni Ruiche huko Makigoma Ruiche. Sasa kama yeye ni wa Kigoma na sisi pia ni watu wa Kigoma, sasa kama anatafuta yeye vitu vingine anavyovitafuta yeye, basi tutapambana naye, kwa sababu BABALEVO ni muda mrefu sana yeye na yule Mwijaku wanapenda sana kumkashifu mtoto wangu Lukamba, wakati yeye Lukamba hajawahi kuambia shida zake hata siku moja. Jamani, mimi nimekwama hapa, nataka hata 20,000 30,000 niazimeni, hakuna. Lakini wao ni kila siku wanamtafuta huyu kijana.